Karibu sana Mwanza by the way.
Asante, asante.
Ndio. Uko excited namna gani kudondoka Mwanza siku ya leo?
Nimefurahi, nimefurahi sana.
Yeah. Jambo jema na kubwa sana. By the way, umejiandaaje kwa show ya kesho kwa sababu haitakuwa kawaida ukizingatia ni kitu kikubwa wewe mwenyewe mpaka umeshow up na vitu vingine kama hivyo.
Nimejiandaa vizuri kwa kweli, surprise za kutosha. Kwa hiyo waje kwa wingi, kuna mambo mazuri.
Ndio. Moja kati ya kitu ambacho Watanzania wengi hususan wakazi wa Shinyanga lakini pia Mwanza na kanda ziwa kwa ujumla ni namna ambavyo wameipokea Olema na vitu vingine kama hivyo. So far mrejesho wake uko vipi toka ime drop out?
Noma sana. Mapokezi ni makubwa na watu wanaisubiria kwa hamu. Kwa hiyo tuendelee kuambia wawe na subira, very soon wataiona.
Dotto Magari Influence, pembeni nikiwa na malikia mkubwa kabisa alobobea duniani na kutoa filamu kubwa yenye bajeti kubwa. Huyu mtu sina cha kueleza, nadhani mnamtambua. Hajapata mtu wa kumsogelea kimaisha wala kiakili, ni tajiri huyu. Pembeni nikiwa na mkurugenzi wetu mkubwa Malaa Utogeleji. Kwa hiyo sina la kusema, nipo na mfalme, nipo na tajiri Dotto Magari. Maisha ndo haya, hakuna baada ya maisha mengine, maisha ndo haya duniani. Mama anakula raha zake, ana hela za kutosha, ana bajeti nyingi kwenye mzunguko wake wa kimaisha, na akitoka hapa anaenda Dubai, hajapoa. Sawa, nyie visikolo kwinyo, mama bado yuko moto na hajapoa. Akitoka hapa safari ya Dubai chini ya uongozi wa Aristotle, mzee wa vikao, hajawahi kumbadilishaga tajiri huyu. Mjifunze kupitia huyu. Mwaka wa 30 yuko na mama Irene, mfalme nuru duniani, Nyota mbala mwezi.
Nyota.
Mungu alishampaga eka zake zote za duniani.
Wenzake wamefanya vurugu, wamefulia
We subutu we, saizi wote wanaikuwa drip wanatafuta panado, huyu bado yupo na kipindi hichi ndo anazidi kuwa na nguvu. Hivi mambo ya rushwa unayajua eh? Teka kijiji, wilaya, mkoa, Dar es Salaam wote alihamishia kule.
Kumbuka tu Arusha wanatumia dola.
Haya.